Ukishajua nimekosea, siku utakayo realize kumbe njia ninayopita sio, madamu uhai, fursa unayo, itumie. Hawataishia kwenye darakati za motoni alladhina tabu, watakaowahi kutubu makosa yao hapa duniani. Wa hadha istithnaun, hichi ni kivulio kinawaopoa baadhi ya watu, yani wanakusudiwa alladhina tabu anin nifaqi, wale ambao wametubu wakaacha tabia ya unafiki, wakakitisha imani yao sawasawa na wakatengeneza amali zao zikawa ziko vizuri. Wa aslahu, halafu wakatengeneza yale walioyaharibu. Ulikuwa umeharibu jamii, umeielekeza siko, basi uwe na ujasiri wa kuambia jamani, kwa muda mrefu nilikuwa ninasema hivi, kumbe ni kosa, usahihi uko hivi. Wale uliowapotosha waliobaki hai, basi wadiriki na wao uambie usawa. Kama kuna mahala umeharibu, tengeneza kabla hujafa yale ambayo yanawezekana kutengenezwa, na wewe ndo source ya kuleta ule uharibifu, yarekebishe. Kama ulikuwa na kauli mbaya, rekebisha kauli yako. Ai, maana yake wa aslahu a'malahum wa niyatahum, wale watakaotengeneza amali zao wakati wanapofanya na nia zao vile wanavyokusudia pale wanapofanya. Wa'tasamu billahi, na wale watakaokuja wakategemea kwa Allah kweli kweli, yani wakawa na mahusiano mazuri na Mola wao, mahusiano ambayo kabla ya hapo yalikuwa yanayumba. Wanafanya mambo ambayo Allah hapendi na wanayaacha ambayo Allah anahimiza. Sasa wafanye kinyume chake, yaliyoamrishwa watekeleze na yale yaliyokatazwa wayawache, washikamane na mwongozo sahihi wa Mola wao. Yani wa'tasamu billahi, maana yake tamassaku bikitabillahi wa dini, washikamane vizuri na miongozo ya kitabu cha Allah na dini yake kwa ujumla, waishi maisha ya imani, ndio kujirekebisha huko. Na mwisho Allah akasema wa akhlasu dinahum lillahi, yani kuna vipengele vinne hivyo vya toba. Halafu dini yao wakaifanya kwa ajili ya Allah. Akiswali anaswali kwa ajili ya Allah, sio kwa kuwaonyesha watu. Akifunga anafunga kwa ajili ya Allah, anaacha zinaa kwa ajili ya Allah, anaacha maovu mengine kwa ajili ya Allah. Ndio hiyo akhlasu dinahum lillahi. Sio unaacha kwa sababu ya kuogopa kuonekanwa. Usipoonekanwa unafanya. Wewe unatakiwa uamini unaonekanwa wakati wowote na Allah. Sawa'un minkum, ni sawa sawa kwenu. Man asarra alqawla wa man jahara bihi, yule anayenong'ona maneno yake akafanya ni siri, ni sawa sawa na anayesema hadharani akafunga na amplifier. Yani Allah haathiriwi na siri na dhahiri. Kasema dhahiri atasikia, lakini tukinong'ona chemba hasikii. Haiko hivyo kwa Allah. Wa man huwa mustakhfin bil-laili wa saribun bin-nahari, na yule anayefanya mambo yake kwa kuvizia, kunyatia wakati wa usiku kizani ili asionekane, yule mbele ya Allah ni sawa sawa na anayefanya mambo yake mchana. Allah haathiriwi na kiza na mwangaza, wala usiku na mchana, wala faragha na hadharani. Wewe fanya utakalo popote pale, Allah anakuona, anakusikia. Kwa hiyo watakaofanya ikhlasi kwenye amali zao kwa ajili ya Allah, ai maana yake lam yabtaghu biamalihim illa wajha Allah, kufanya jambo kwa ikhlasi, hapo unapolifanya nia yako iwe unataka radhi ya Allah, si jambo jingine. Hiyo ndio ikhlas. Faulaika, watakaofanya hivi, watakaojirekebisha hao, ma'al mu'minin, Allah anawarigad ni miongoni mwa waumini, watakuwa pamoja na waumini wa kweli. Kinachotakiwa ujirekebishe tu, hili baya halitakiwi, achana nalo, ujirekebishe tu. Allah anasamehe uliokosea. Wataenda motoni, tena kwenye moto mbaya wanafiki, isipokuwa watakaowahi kujirekebisha mapema, watakaofanya hivi, illa alladhina tabu, isipokuwa hawataadhibiwa waliotubia Wa aslahu, wakatengeneza walioharibu. Waatasamu billahi, wakakubaliana vizuri na Allah, wakashikamana naye. Wa akhlasu dinahum lillahi, na amali zao wakazifanya kwa ikhlasi, kwa kutaka radhi ya Allah. Watakapofanya hayo, faulaika ma'al mu'minin, hawa watahesabiwa ni pamoja, wako pamoja na waumini wa kweli. Fi zumratihim yawm alqiyama, watakuwa katika makundi ya waumini siku ya Kiyama. Kaharibu mwanzo, lakini kamalizia vizuri, anachukuliwa kwa vile alivyomalizia, safi mbele ya Allah, hana lawama tena. Watakuwa katika makundi ya waumini siku ya Kiyama waliojirekebisha. Kwa hiyo usidumu na makosa mpaka ukafanayo, kama wale thumma zdadu kufra. Tanabahi, zinduka, jirekebishe, umalizie vizuri. Allah anasamehe makosa yote. Wasaufa yu'ti Allahu almu'minina ajran azima, na muda si mrefu Allah atawalipa au atawapa waumini ujira mkubwa kwa amali zao walizofanya za kheri. Allahumma ja'alna minhum. Yani saufa yu'tihimul ajra alkabira, karibuni hivi Allah atawapa ujira mkubwa, yani malipo makubwa, fil akhira, kwenye maisha yao ya akhira. Wa huwa aljanna, na malipo makubwa ya mtu aliyefanya vyema ni mtu wa peponi, ataingia peponi. Ma yafalu Allahu, tunamalizia na aya hii kwa leo. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, kuonyesha kwamba Allah anakubali toba, hana uhasama na viumbe wake, haenjoy yeye kuwaadhibu, hapendi hilo. Zingatieni vizuri na hiyo. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, Allah anapata nini kukuadhibu ninyi? Ma yafalu Allahu, Allah anapata nini? Faida gani anayoipata biadhabikum, kukuadhibu ninyi? In shakartum wa amantum, lakini endapo mtakuwa ni viumbe wenye shukurani na mkawa na imani. Kwa nini akuadhibuni wakati mmekopu na malengo yake? Mnamwamini, mnafanya vizuri, kwa nini awaadhibu? Na hata akiwaadhibu yeye anapata faida gani? Mnafahamu hiyo lugha? Ai, maana yake maneno hayo, ayu manfaatin lahu subhanahu fi adhabikum, hebu pimeni, kuna manufaa gani Allah atapata akiwaadhibu nyinyi? Ananufaika na nini kwa kuadhibu nyinyi? Kwa hiyo kuadhibu sio lengo lake, munatafuta wenyewe muadhibiwe. Yeye hanufaiki na chochote kwa kuadhibu nyinyi. Atashafa bihi min alghaidhi, tuseme akiwaadhibu nyinyi ndo atapona zile hasira zake kwa maudhi mlomfanyia. Nafikiri kwa sababu kaadhibu basi anashusha hasira zake. Hayuko hivyo Allah kama alivyo binadamu. Am yudriku bihi thara, au mnadhania Allah anaongezekewa na kipato akiwaadhibu viumbe? Hapati faida yote, haongezekewi na chochote. Am yadfa'u bihi dhar, au kwa kuwaadhibu viumbe waliokosea mnafikiri yeye ndo anaondoa madhara, kwamba viumbe hawa kama hakuwaadhibu yeye atadhurika? Hadhuriki. Wayastajlibu nafa, au mnafikiri kaondoa madhara akajipatia kwa upande mwingine manufaa kwa kuwaadhibu viumbe? Na hilo pia sio lengo. Wa huwa alghaniyu ankum, hali ya kuwa Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwenu. Sasa kuadhibuni nyinyi anapata nini? Hanalolitaka mufate utaratibu. Intakfuru, kama mtakufuru nyote, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi, kukufuru kwenu hakumharibii chochote. Lakini Allah anasema wala yarda liibadihi alkufr, haridhiki, hayuko radhi viumbe wake kaumba halafu wakawa wapinzani wake, haridhiki. Hakuandaa vyema, una akili timamu, halafu unapingana naye.
Kule kutokuwa radhi ndo maana kaahidi atakayekuja hivi nitamwadhibu, lakini hapati faida kwa kukuadhibu. Kwa hiyo jirekebishe, uondoke vizuri, uende kwake mmeelewana, mmefahamiana, mmeridhiana. Wa kana Allahu shakiran alima, aya imemalizia. Na Allah mbona mwenye shukurani sana, ana shukurani kwa viumbe wake na anajua kila kitu. Shukurani ya Allah, unafanya jambo dogo anakulipa malipo mara nyingi. Ingelikuwa tunaenda kulipwa kwa mujibu wa value ya kazi zetu, akhera tunaambiwa kuna maisha hayana mwisho. Na kuna mwingine kaishi kwenye maisha ya imani wiki moja akafa, au siku moja akafa, kama George yule wa Roma aliyepambana na Khalid ibn al-Walid mpaka akasema huyu simwezi. Kamanda jenerali wa jeshi la Roma, walipopose wakati wa kuweka mapumziko, jenerali wa Roma kaja kwa Khalid akaambia, naomba tuongee mie na wewe. Wakaongea, George kauliza masuala yake na Khalid bin Walid akamjibu. Alipojibiwa masuala yake vizuri, George akaonyesha dhamira ya kusilimu. Akaambia, sasa nikisilimu mimi ninapata nini? Akaambia, wewe ukisilimu sasa hivi haki zote za Waislamu na wewe zinakuhusu, na dhambi zote ulizozifanya katika ukafiri zinageuzwa thawabu, unapata ujira mara mbili. Inakuwaje hivyo? Ambia ndivyo inavyokuwa. Yaani wewe ukisilimu hatuna ugomvi tena na wewe, na Allah hana ugomvi na wewe, kasamehe yote uliofanya, unakuwa mtu wa kheri. Basi huyo bwana alifahamishwa haraka haraka Uislamu, akaswali rakaa zake mbili baada ya kufahamishwa maana ya swala. Alipotoka pale kuongea na Khalid, alipoingia vitani kapigana upande wa Waislamu. Waroma wenzake wakamsaka, katusaliti, wakamuua. Sasa huyu bwana akaswali swala yake moja tu, rakaa mbili, wala hajajua kuswali uzuri, lakini yuko Firdausi. Sasa kama mtu anaingia peponi kwa kupimiwa kiwango cha amali zake, unafikiri huyu mtu ana amali za kukaa peponi milele? Mbona unatia umeme wako watukuza 20,000, siku tatu tu umeisha, unabidi utoe nyingine. Unatumia umeme kwa mujibu wa pesa ulizotoa, ndiyo eh? Hasa kama na pepo inalipwa kwa mujibu wa amali ulizofanya, wallahi sisi tungekaa peponi, hao wanaoingia la hardly wiki moja wakaambiwa kwa mujibu wa amali zako muda wa kukaa humu umeisha, hama. Ndiyo eh? Lakini unaenda kuwekwa kwenye maisha ya fahari milele hayana mwisho kwa amali zenyewe mbovu mbaya. Hiyo si shukurani ya Allah. Hupimiwi kwamba kwa mujibu wa amali zako unabidi ukae humu utumie neema za humu kwa siku kadhaa, zikimalizika utoke uende wapi? Kwa hiyo Allah ana shukurani, analipa tofauti na hicho alichokifanya mwenye kulipwa, analipa zaidi. Imefahamika vizuri eh? Kwa hiyo kwa leo inshallah tunaweka hapo aya nambari 147. Tutakuja kuendelea aya zinazofuata darsa ijayo inshallah taala. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno, tudhibiti maana ya maneno yaliyotumika hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Innal munafiqina, hakika ya wanafiki, watu ambao imani yao kwenye dini sio nzuri. Yukhadi'una Allah, hawa wanamuhadaa Allah, anamdanganya, wanataka awaelewe vizuri, kumbe wao sio wazuri. Wa huwa khadi'uhum, lakini na yeye Allah anawadanganya hivyo hivyo, anawahadaa, anawalipa malipo ya hadaa yao. Wa idha qamu ila salati, wanafiki wanaposimama kwa ajili ya kusali, qamu kusala, wanasimama kivivu, hawana mapenzi nyoyoni mwao na kufanya lile jambo, Basi tulisilobudi, kama wamesukumwa, wamelazimishwa. Yurauna nnasa, wanafanya mambo haya kwa kuwaonyesha watu, haya nshasali, msiniseme. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wakiingia kwenye ibada nyoyoni mwao hayumo Allah, hawamkumbuki Allah, labda kwa uchache, mara moja moja ndo inakuja. Wako hivyo, na ukijua ndo unatakiwa ujirekebishe. Ukiingia kwenye sala uingie na uchangamfu, uwe unamkumbuka Allah. Pale uliposimama unatakiwa ufanye imagination kwamba uko mbele ya Allah kama unaonana naye. Kwa hiyo unaposema, unapoahidi, unapoomba, ujue unamuomba nani. Uzingatie conversation yote, maneno baina yako na yeye unayoyasema kwenye sala, ya kunufaishe baada ya kutoka kwenye sala. Usije pale absent minded, akili iko kwingine, alafu pale unafanya vile vitendo kwa sababu vimezoeleka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alafu ukatoka hukufahamu chochote. Usifanye hivyo. Fahamu thamani ya ibada zako zote na uzifanye ukiwa na imani. Allah umweke moyoni. Mudhabidhabina baina dhalik, wanafiki wanakuwa ni wenye kuyumba baina ya imani na ukafiri. La ilaha ulai wala ilaha ulai, hawako upande wa waumini wala hawako upande wa makafiri. Waman yudlilillahu, mtu aliyeachwa kupotea na Allah, falan tajida lahu sabila, huwezi kumpatia njia ya kuongoka. Ana mwenyewe ndo keshakataa na Allah kamuacha huko alikoelekea. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, tumepita huko nyuma aya hiyo. Anayekwenda kinyume na muongozo wa mjumbe niliyemtuma, baada ya kwamba uongofu ushambainikia, linalotakiwa analijua, lisilotakiwa analijua, yeye akafanya tofauti. Nuwallihi ma tawalla, mimi nitamwacha aelekee alikotaka mwenyewe. Kaamua aende kinyume, nitamwacha aende kinyume hivyo hivyo. Kama atarudi ninampokea, kamalizikia huko huko tunamalizana naye huko huko. Mnaikumbuka hiyo eh? Waman yudlilillahu, mtu yoyote anayeachwa kupotea na Allah, falan tajida lahu sabila, huwezi kumpatia njia ya kumwongoa. Kataka mwenyewe aende huko, anaenda. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu lkafirina awliya, msiwafanye marafiki ndiyo mawalii wenu. Min duni lmuminin, mkawaacha waumini kuwa ndiyo mawalii wenu. Aturiduna an tajalu lillahi alaikum sultana mubina, mnataka mumpe Allah hoja ya kukutieni hatiani kwamba na nyinyi mlikuwa wapinzani wake. Kwa hiyo msitengeneze hiyo hoja. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watawekwa katika bezi ya chini kabisa katika hizo darakati za motoni. Walan tajida lahum nasira, wakishahukumiwa kwenda huko huwezi kumpata wa kuwanusuru. Watu wanawaweka watu jela, wanasema si mapapai kama wataoza, waachie tu huko mpaka nitapotaka mwenyewe. Na Allah atafanya hivyo naye. Mtu akikufunga ana authority and power, kuna mwingine anaweza kuja kukutoa? Hayupo. Kama siku zako zinaisha unakufia huko huko tu. Kwa hiyo na Allah akikufunga hakuna atakayekuja kukutoa, huwezi kumpata wa kukusave. Illa alladhina tabu, lakini kwa Allah hatowaadhibu wale waliotubia, wamewahi mapema hapa duniani, wametubu makosa yao, wa aslahu, wakatengeneza walioyaharibu, yale ambayo yanapaswa yatengenezwe kayatengeneza. Waatasamu billahi, alikuwa ana ugomvi na Allah hawaelewani, akaelewana na Allah akashikamana naye vizuri. Wa akhlasu dinahum lillah, na katika amali maisha yao ya kiibada wakayafanya kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah. Hawa wakijirekebisha hivi, Allah hana ugomvi nao. Faulaika ma'al mu'minin, hawa wanahesabiwa ni pamoja na waumini siku ya Kiyama.
Wasaufa yu'ti Allahu almu'minina ajran azima, na muda si mrefu Allah atawapa waumini ujira mkubwa kwa kile walichofanya duniani. Ma yafalu Allahu bi'adhabikum, Allah anapata nini kukuadhibuni nyinyi? In shakartum wa amantum, ikiwa mtalipa shukurani na mkaonyesha imani. Kwani kuna ugumu gani nyinyi kumwamini Allah? Mnamfosi mpaka awaadhibu, atapata nini kuadhibu watu kama walishukuru na wakaamini? Wa kana Allahu shakiran alima, Allah hajawacha kuwa ni mwenye shukurani. Unafanya kidogo wanakulipa sana. Alima, anajua kila kitu kinachojiri katika ulimwengu. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.